Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mara baada ya timu ya Simba kukamilisha usajili wa mchezaji Cesar MANZOKI, mambo mengi yameweza kuibuka ikiwemo interview ya leo ambayo ameweza kufanya na waandishi wa habari na kufunguka mambo mazito, ikiwemo kuweza kuirushia dongo timu ya Yanga ambayo imeshindwa kufanya vizuri katika ligi ya mabingwa barani Afrika yani CAF, na kusababisha timu ya Yanga kutupwa katika hatua la shirikisho, ambapo pia mechi ya kwanza timu ya Yanga imeweza kupoteza baada ya kuweza kudraw wakiwa nyumbani, na tunafahamu anakwenda kurudiana na timu hiyo ya Club Africa uko ugenini. Sasa swala hili limeweza kuzua gumzo kutokana na kauli ambayo ameweza kuitoa Cesar MANZOKI baada ya kusema kwamba timu ya Simba ni timu kubwa kutokana na kwamba imekuwa ikifanya vitu kwa weledi, lakini pia wachezaji wake ni watu wanaojitambua na wanaelewa nini wanachokifanya uwanjani kulinganisha na timu ya Yanga. Sasa swala hilo limeweza kuwaumiza watu wengi sana kusema kwamba huenda Cesar MANZOKI alikuwa haipendi Yanga kutokana na kwamba hata kipindi cha awali walikuwa wakimhitaji, lakini alikataa kuhamilisha usajili na timu hiyo kutokana na kwamba hakuwa na imani nayo hata kidogo, na ndio maana sasa hivi ameamua kujiunga na timu ya Simba, na amesema kwamba Cesar MANZOKI kwamba miongoni mwa timu ambazo alikuwa akitamani kuja kuzitumikia ni timu ya Simba Sport Club ambayo imekuwa ikifanya vizuri na ikionyesha matokeo mazuri kwa mashabiki, lakini pia katika ligi na timu ambazo imekuwa ikikutana nazo. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia nikukumbushe usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.